Tumesikia habari ya Yabesi, habari ya akina Yosefu na kadhalika na akina Daudi. Sasa hawa wapendwa, ninatamani kuwauliza maswali kadhaa ili tuweze kuwasikia. Wengine tumesikia shuhuda zao, lakini zingine kama watakuwa na nafasi wataweza kuweza kuongeza. Nianze pamoja na dada Prudence, naomba utajitambulisha. Kila mmoja atajitambulisha. Najua Masanja ameshajitambulisha na mchungaji pale. Nianze na hawa dada wajitambulishe kwanza. Prudence ni nani? Kwa ufupi tu, dakika tatu mbili, alafu tutaingia swali jingine.
Habari za jioni. Okay, kwa majina yangu naitwa Prudence Masanga. Ni binti ambaye ni mwanasayansi. Nimefanya sayansi ya microbiolojia na nampenda Yesu.
Amen. Hallelujah. Basi nikukaribishe Evelyn. Evelyn ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Evelyn Haule au Mrs. Kibasa. Profession.
Aliyekuwa anapiga ile keyboard zile mbili pale.
Okay. Mimi pia ni afisa ardhi au mthamini.
Okay. Asante sana. Ndugu yangu Masanja, unaweza ukatueleza unafikiri kwenye maisha yako unaweza ukazungumza kama umepanuliwa mipaka yako na Mungu?
Kabisa.
Hebu tupe kwa ufupi tu, maana inawezekana wengine wanakuona tu kwenye televisheni, wanakuona tu sehemu mbalimbali, na mimi nilikuwa nafikiri kwamba Masanja ni Msukuma mwenzangu.
Ya, ni kweli.
Leo umeniambia kwamba kumbe ni wa Ubaruku hapa. Hebu tueleze kwamba je, una taarifa zozote zinazohusu Masanja, sio Yabesi sasa, sio Daudi, usiniletee za Daudi hapa, zako, kupanuliwa mipaka yako na huyu Mungu wetu, na kwa namna gani?
Kabisa. Zangu. Aha. Okay. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mimi nitasema kwamba kwenye maisha yangu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ametanua mipaka, kwa sababu kama ambavyo nimeeleza, nimezaliwa Ubaruku na Ubaruku unaingilia Igawa tu hapo mbele, alafu sasa hivi mi naishi Dar. So you can imagine kutoka Ubaruku hadi Dar, yani hata bila kusema nimetanuliwa mpaka Ubaruku hadi Dar, jamani, haijatanuka. Not only that, lakini mimi nimezaliwa kwenye familia ya kawaida kabisa, na leo napata neema ya kuzungumza na wanavyuo kwenye kiwango hichi ambacho hata kuja hapa kwenye kuzungumza nao, kama vile wakati dokta anasema sijaja na basi, nimekuja na usafiri unapita karibu na Mungu. Sasa kabla ya kutanuliwa mipaka ni unatembea kwa mguu, unatanuliwa kidogo boda boda, baskeli. Kuna mtu amesema baskeli, yaani huyu ni mwenzangu wa kijijini kabisa na mimi. Baskeli, boda boda, kwa hizo hatua zote kwa kweli nimepitia. Haya, unakuja kwenye gari mpaka inafika pointi hata ukiwauliza wenyeji kwamba wakati ninapata huu mwaliko wa kuja hapa, wala sio mimi nilitamka kwamba naomba tiketi ya ndege. Ni wao walikuwa wanauchungulia mpaka wangu, wakaona mpaka huu sio wa gari.
Sio.
Kwa hiyo kiukweli kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na mara nyingi sana tunapoongea hivi kuna watu wanaona kama tunafanya utani au tunatania, lakini ukweli mimi maisha yangu Mungu alichofanya, ndio maana saa hizi tangu nimeokoka ninamtumikiaga Mungu mpaka kiwango cha watu wanahisigi akili yangu haiko sawa sawa.
Amen.
Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu najua kule ambako Mungu amenitoa.
Amen.
Kuna ndugu zangu wengi ambao nimesoma nao na wengine watatu tuliondoka pamoja kwenda Dar. Tulipofika Dar, wawili tulivyokosa pa kufikia, kwa sababu najua tulikuwa tunaiona Dar kwenye taarifa ya habari.
Ile ya ITV ile.
Yes, wakati tuko Ubaruku kuna mzee mmoja anaitwa, hapana, ni kwa mzee Kiando, baba mzee mmoja anaitwa Kiando.
Na TV zilikuwepo nyingi pale Ubaruku.
So tukienda kwa Kiando, Haturuhusiwi hata kuingia sebuleni, tunapekenyuliwa dirisha hivi, tunakaa dirishani.
Mnachungulia dirishani,
Sasa tukikaa pale, unasikia yule mtangazaji wa taarifa anasema Dar es Salaam, waziri sijui nani ametembelea, alafu mapicha sasa yanaonyesha magari yanavyopita pita double double, moyo unaenda mbio mwana wani.
magorofa.
Wajamaa wakasema twendeni huko da.
Oh, kwa ndo ilikuwa motivation ya wewe kwenda Dar.
Mimi ni kwenye TV, ITV ndio imepelekea tushawishike kwenda Dar. Sasa hawa wanangu wawili tulivyofika Dar, tukakosa pa kufikia kwa sababu nakumbuka tulienda na treni na tukashuka pale Tazara. Wakati tulishuka, unajua treni inafika kama saa 6 za usiku hivi. Sasa ile saa 6 usiku wakati mnashuka, unasikia mnavyotokezea kila mtu anapokelewa na ndugu yake, sio, jamani, yaani wewe unatoka hivi unaangalia tu huyu anapokelewa, huyu anapokelewa, yaani wakapokelewa wakapukutika mpaka tukaanza kuhesabika. Namuuliza, hamna mtu wa kutupokea. Sasa tukatoka hapo, katika ile kutoka Tazara, kwa wale ambao kuna watu wamefika Dar hapa. Nauliza hivi, kuna wengine amefika, wengine hajafika. Sasa ukitoka Tazara kuna kiwanda cha Bakhresa pale. Kwa hiyo mimi na rafiki zangu day one tulilala kwenye wauza mitumba wale wa kiwanda cha Bakhresa pale. Kwa hiyo tulilala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Au washikaji wakaniita kikao, maana mimi ndio nilikuwa sugu, yani sitaki kujadili jadili mambo ya kurudi Ubaruku. Sasa wakaniita kikao, na mimi nilikuwa mdogo kuliko hao wanangu wawili. Wakasema dogo, hiyo sio issue.
Hapo ilikuwa mwaka gani? Okay.
Msikumbuke mambo ya nyuma wala msitafakari. Wakaniambia dogo, hali tulionayo tutakufa, turudi Ubaruku. Mimi nikamwambia tu kwa kifupi, mimi binafsi sirudi Ubaruku, utakufa huku mjini. Nikasema hapana, mimi nabaki. Kwa hiyo wana ile siku ya tatu ya nne wakarudi tena Tazara, wakapanda train. As I'm speaking hapa wako Ubaruku. Ukiwaona, nilikuwa namsikiliza wakati Dr. pale Nguyaini anaongea, anasema kuna wazee wa kijijini kwake akiwaona anatamani kuwasalimia. Sasa mimi na wanangu hao ambao tulienda kabisa Dar, wakaogopa show, wakarudi Ubaruku. Ukiwaona sasa hivi ndio wengine wananisaidia kusimamia mashamba kwa sababu yangu.
Mashamba yako.
Kwa sababu nikiwaambia waje Dar bado hawakubali, kwa sababu wanaona hatua ambayo nimefika hata wakija hawawezi kufika. Sasa huku ni kutanuliwa mipaka. Kwa hiyo jamani, mimi ninamshukuru sana Mungu, lakini niwaambie tu watu wa Mungu tulioko hapa, haya tunayozungumza sio tunakutia moyo, ndio yale ambayo Mungu ametenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushare ili mtu anayekuwa na sikio la kujifunza ajifunze na mipaka yake itanuliwe.
Asante sana. Makofi tafadhali kwa Mungu. Wangapi waliweza kujua kwamba namna alivyoingia Dar es Salaam tunamwona ile ITV aliyokuwa anaichungulia kwa mzee Kyando sasa inamchungulia yeye mwenyewe.
Sio tu kunichungulia, nimefanyia kazi na nimelipwa hapo.
Uliko kuna chungulia.
Hapo nilipokuwa nachungulia nikiwa kwa mzee Kyando, nikaajiriwa umo wa ITV, alafu nikaanza kulipwa mshahara kutokea umo ndani. Kwa hiyo kile nilikuwa nakichungulia kikanilipa. Yale mateso ya kukichungulia niliyokuwa nayafanya Ubaruku yakanifuta machozi.
Ukafutwa machozi with the expanded territories.
I'm telling you, mipaka mikubwa.
I can imagine.
Da.
Na Kiingereza kina flow vizuri. Hebu makofi tafadhali.
Niko sawa.
Yeah.
Niko sawa.
Asante sana, nitakujia tena.
Na ukiona naongea Kiswahili ni kujaribu kuchukuliana na wenzangu wa VETA.
Maana nilikuwa nakujiuliza kwamba Marekani ulikuwa unaongea Kibaruku.
Nani anasikia? Muulize, umesikia dokta Dogo anasoma Boston. Huko utaongea Kiswahili na nani? Na mimi mara ya kwanza nimeenda Marekani, niliongozana na mchungaji anaitwa Dani Kulola. Tukaenda naye Marekani. Kwanza show ya kwanza ni pale tunaposhuka ndege. Unajua mimi nilikuwa najua tunaulizwa mambo ya visa hapa, tukishuka Marekani hatuulizwi. We, kumbe ndege inavyoshuka kuna watu wa uhamiaji pale. Alafu kwa sababu nilikuwa mgeni nikamtanguliza mchungaji mbele, nikakaa nimsikilizie anavyoulizwa. Hivi unaelewa, jamaa walimuuliza maswali mchungaji mpaka mchungaji anageuka kama anataka kuniuliza. Mi mgeni. Alipogeuka nyuma na mimi nikageuka, labda kuna mtu anamuangalia. Tuendelee.
Asante sana. Naam, Evelyn.
Yes.
Katika maisha yako unaweza ukatueleza ikiwa huyu Mungu Amepanua mipaka yako. Umemsikiliza habari za Masanja kwa namna ya kwake. Ninajua kuna version ya Evelyn. Hebu tuelezee, wanafunzi hao wanatamani kusikia, maana saa nyingine akiona wewe ni Land Management and Evaluation Officer wanafikiri kwamba inawezekana yumkini imeshuka unknowingly. Je, kuna mahali ambapo ulifika na ukaona yumkini kwa kweli kama sio Mungu hii mipaka yangu isingeweza kupanuka? Unaweza ukatusaidia ku communicate kwa wanafunzi. Karibu.
Okay, asante. Kwa sababu hapa tupo na wanafunzi, nitazungumza kianafunzi, nitazungumza experience yangu ya shuleni na mimi.
Ndio.
Mimi niliokoka nikiwa form 5 Iringa Girls, miaka kadhaa imepita.
Ndio.
Mungu akanisaidia nikawa nimepangiwa chuo kikuu Ardhi au U class wengine wanaita. Lakini nilipofika pale chuoni, bahati nzuri nikachaguliwa kuwa kiongozi wa fellowship. Kiongozi wa mkoa, nilikuwa pia coordinator wa Dar es Salaam na Pwani kwenye ministry ya TAFES. Kwa hiyo kuna wakati nililazimika kutumia muda mwingi au nguvu nyingi kwenye huduma. Kiasi kwamba kwa kiasi fulani ilikuwa inanidisturb kwenye masomo kiasi fulani. Lakini Mungu ni wa ajabu. Na ndio maana nasema kwenye hilo eneo nataka nitumie specific kwa sababu niliona kabisa Mungu amenitanulia mipaka yangu. Kwa ilifika mpaka viongozi wa darasa walikuwa wananikalisha kwa sababu kuna wakati nilikuwa kiongozi wa Dar es Salaam na Pwani. Kuna fellowship ziko Mbegani, nafikiri mtumishi atakuwa anafahamu, ni Bagamoyo. Unatakiwa uende Bagamoyo kule kwa ajili ya huduma, unatoka chuoni maybe ni saa 7 mpaka unafika kule Bagamoyo na foleni za Dar es Salaam ni saa 10. Unahudhuria kipindi mpaka uje ufike urudi tena nyumbani inakuwa ni saa 4 usiku. Siku imeisha, hujasoma, vipindi ndio hivyo. Kwa hiyo kuna wakati wakawa wanaona kama huyu anakuelekea ni kama ana overdo kwenye mambo ya Mungu, alafu ata drop, atapotea. Lakini Mungu ni wa ajabu kama nilivyosema. Mwaka wa kwanza of course GPA yangu ilikuwa iko chini sana. Lakini kuna kitu nilijifunza kwamba kabla mimi sijawa mwanafunzi wa land management na valuation, mimi pia ni mwanafunzi wa Kristo. Na natakiwa nitumike katika ufalme wa Mungu, lakini at the same time natakiwa nifanye kitu kwa ajili ya kile kilichonipeleka pale chuoni. Kwa sababu nisipofanya vizuri nita disco.
Ndiyo.
Alafu inawezekana na mimi nisiwe na akili kama ya mtumishi Masanja hapa. Kwa hiyo nita lose control. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kipindi kigumu kwangu kwa sababu I need to save God na pia natakiwa niyatumikie masomo yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna wakati kama nilivyosema walikuwa wananikalisha vikao na nini, lakini Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo nikapata hekima kwamba katika huu muda ambao mimi natakiwa nimtumikie Mungu na pia natakiwa niingie darasani, natakiwa niende prepo, I need to be very careful, nimuombe Mungu na pia niwe vizuri kwenye masomo yangu.
Ndiyo.
Kwa nilimwomba Mungu sana na nilimwona Mungu akinisaidia kwenye masomo yangu. Kwa sikuacha kumtumikia Mungu na sikufeli kama ambavyo wao walikuwa wanafikiri labda naweza nikafeli. Niliona Mungu akinisaidia na nimegraduate na GPA ambayo ni ya juu kabisa. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho, mwaka wangu wa nne huwa tunafanya dissertation. Ni kama research. Kwa semester nzima huwa tunakuwa hatuingii darasani, tunafanya research. Kwa hiyo ikatokea nikawa nimepangiwa supervisor ambaye sio mbaya, lakini ni mtu ambaye yuko smart na ni mtu ambaye yuko very straight na ni mtu ambaye anatumika sana na serikali kuandika majarida na nini na nini kwenye hiyo profession yetu ya real estate. Kwa nilipopangiwa yule kama supervisor, moja kwa moja wenzangu waliona kwamba huyu sasa wewe hii dissertation hawezi kufanya au hii research hawezi kufanya, lazima atarudia kwa sababu huyu profesa ambaye amepangiwa amsimamie, there's no way akampitisha kwa sababu ni mtu ambaye yuko straight na anahitaji Yeah, kwa sababu kwa viwango vyake ni vya juu sana.
Oh, there is no way you can satisfy vizuri. Ni vya juu.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo hivyo, ukitoka ukienda kupata okay.
Ukimfuata kwa ajili ya consultation, most of the time kwanza unakuta hayupo, yuko nje ya nchi, kwa anakufanyia tu consultation online. Utakuta labda kesho ni siku ya kufanya presentation, wenzio wote wamekutana na masupervisor wao, lakini wewe hayupo kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy na yuko, yani unaweza kukuta akaamka saa 9 za usiku ndo anataka atoe comment kwenye research yako, ambapo wewe umelala, yeye anataka atoe comment kwenye research yako. Kwa kibinadamu ilifikia kipindi nikawa nimekata tamaa sana, nikasema there is no way nikapita kwenye huu ukuta, siwezi kabisa. Lakini Mungu ni wa ajabu. Nilifanya pati yangu, lakini nilimshirikisha Mungu kwenye hilo jambo. Na nilimwona Mungu akinivusha, kwa sababu huyo huyo profesa ambaye pengine hakuwahi kutoa A kwa mtu mwingine yoyote, mimi alinipatia A kwenye dissertation yangu.
Wow.
Kiukweli kilikuwa ni kitu ambacho mimi nilimshangaa Mungu sana kwa sababu haikuwa kawaida. Yaani ile nimepokea matokeo yangu ya dissertation na A.
Una A.
Alafu ni semester moja, ni hilo somo moja tu la research. Nimepata A. Yaani ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anauliza umefanya nini? Lakini Mungu ni wa ajabu, alinitanulia mipaka.
Kwa hiyo ninachojifunza hapo kwamba kama alivyosema mchungaji Kimambo kwamba usibelieve in the lies watu wengine wanasema.
Yes.
Usinunue vita kwamba huyu mwalimu ni mgumu, hili somo ni gumu, hii kozi ni ngumu.
Exactly.
Don't believe in those lies.
Exactly.
Kwa hiyo ulimwamini Mungu ukasema no, ukachora mstari kwamba mimi ninauvuka na kwamba sitaweza kuzuiwa katika kutanua mipaka ya kupata hizi.
Exactly. Mungu hana mipaka kwa sababu yule aliyeko ndani yetu hana mipaka. So wewe umembeba ambaye hana mipaka. Kwa hata wewe you are unstoppable kwenye kila kitu katika wanafunzi wako.
Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Prudence, una kitu cha kusema kuhusu kupanuliwa mipaka katika maisha yako? Wadada wako hapo wanakusikiliza na wakaka. Kama mtaalamu wa maabara wa microbiology na mfanyakazi ukiwa bado binti mdogo, unafikiri una kitu cha kusema? Tuachane na mambo ya Yabesi na Daudi, wewe mwenyewe version ya Prudence ya.
Okay, asante. Kwanza nataka niwasalimie Mchesi oye! Mnaniangusha bwana, Mchesi oye! Hawa ni watu wangu ambao tunafahamiana professionally.
Okay.
Ya, tunakutana kwenye hiyo science ya microbiolojia. Okay, leo naongea kama mwanasayansi wa microbiolojia kwa sababu ya Mungu ambavyo amenitanua mipaka yangu. Akati Pastor Nguyaine anahubiri ameongea kwamba Mungu ni Mungu wa second chance. Mimi ni ushuhuda wa second chance za Mungu. Mabinti mtapata kitu hapa na hata vijana mtapata kitu. Naongelea ni kitu ambacho Mungu amenifanyia nikiwepo chuoni ambavyo amenitanua. I say nimechapia. Okay, poa. Haya, ambapo amenitendea. Nilivyokuwa mwaka wa tatu nilimess up. Nilipata ujauzito nikiwa mwaka wa tatu. Okay.
Tunasikiliza, tunafuatilia.
So nilivyo conceive nilikuwa sijamaliza chuo na nipo mwanafunzi na nimeconceive na okay, by that time nilikuwa ni binti wa kanisani, so ilikuwa a very big story, haikuwa nyepesi, yani haikuwa nyepesi na sijawahi feli maishani before. Yani nilikuwaga sijui kufeli kukoje. For the first time mwaka wa tatu nilikamatwa somo moja na niko mjamzito. Na nikipiga mahesabu ile hesabu nakuja kuifanya Septemba, na Septemba ndio kipindi cha kujifungua. Kuna namna niliona nimeshayapoteza maisha yangu, yani nilikuwa sioni tena ile dira ya maisha yangu, niliona giza, niliona yani hata ule Kwamba nilitanuliwa mpaka mdogo tu wa degree na wenyewe nimeshaupoteza. Mind you, dreams zangu zilikuwa nisome, nifanye masters, nifanye PhD. Lakini hata ile degree nikawa naona sasa siendi kuimaliza.
Ukaanza kuweka mipaka, ikaanza kuwekwa pale, yani ile box ile.
Yeah. Ninaposema nilikuwa naona giza, nilikuwa naona giza kweli, nilikuwa sioni ambavyo natoboa. Mwalimu mwenyewe ilikuwa kwamba ukikamatwa, yani unaweza usitoboe, hasa mimi nikiwa na mimba. Yani ile tu, yani mimba yako ni mpaka tayari kwa huyo mwalimu, yani ile mimba ilikuwa ni mpaka tayari wa kutoboa. Yeah, namshukuru Mungu nilijifungua salama. Kwa hiyo mimi kipindi changu cha mimba nilikuwa nasoma tu hilo somo virology, kwa ambao mnajua mambo ya virus. Kwa hiyo nilikuwa nasoma tu ma virus, machikungunya and whatever. Nikaenda kufanya ule mtihani nikakamatwa. Kwa hiyo sikumaliza mwaka wangu wa tatu, mwaka ambao nilitakiwa kumaliza. Nilichanganyikiwa kidogo, yani nilikuwa sioni future, nilikuwa naona vimeisha, yani ndo limeisha. Kuna kipindi nilikuwa nawaza, okay, nitakuwa nauza machungwa, nitatoboa, labda nitaanza ujasiriamali, nitatoboa humo humo. Nakumbuka katika kipindi hicho kigumu, sofa ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana. Na nashindwa kuelezea ilikuwaje ngumu, lakini jua ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Ambacho nilichofanya nilirudi tu kwa Mungu. Nikasema I know nime mess up, lakini wewe ndio ambao umeanzisha safari yangu. Sidhani kama ulianzisha safari yangu nije kuishia UD mwaka wa tatu nisimalize degree yangu. And then kuna neno tu Mungu alinipaga, aliniambia tu be still, ile ya Psalms 46. Status zangu kama miaka miwili mitatu ilikuwa tu be still. Kwa hiyo nikamwamini Mungu, nikakaa tu katika hiyo be still. I say Mungu ni mwema.
Amen.
Na wala hachelewi.
Amen.
Nilifanya keli yangu nikachomoa. Nilipofanya keli yangu mwaka huo huo nika apply for masters. Nikapata admission. Mimi nilipata admission wakati vyeti havijatoka.
I see.
Niliomba admission na transcript. Na nilikuwa nadhani ni Mungu alikuwa anatenda ndani yangu. Eti nilifanya application afu nikawaandikia email. Nikamwambia mimi bado sijapata cheti. Cheti chetu kimechelewa ila nimemaliza mwaka huu. Kwa hiyo naomba mnizingatie matokeo yangu hayo hapo. Na matokeo yangu ni mazuri. Kwa hiyo nikamwambia naomba mnizingatie. Hawakunijibu. Nikasema okay. Nikawa naamini Mungu, nikasema Mungu wewe unaweza ukanitendea, unaweza ukanitanulia huu mpaka. Mimi nilijua nitaishia degree lakini nimeimaliza. I say naweza nikafikia hivyo vingine nilivyosema nitasoma. Zikatoka scholarship, unatakiwa apply na utume na cheti. Nika apply the same vile vile na nikaandikia email kwamba mimi nimemaliza na matokeo yangu ni mazuri. Kwa hiyo naomba mnifikirie. Cheti changu kikitoka tu nitawatumia. Na naenda chuoni, nimesoma UD Mlimani. Naenda pale naambia naomba mnisaidie cheti changu, mimi nataka kwenda kufanya masters. So far nilikuwa nimeamua kwamba hii mipaka yote nitaitanua. Yaani nilivyoona huu hapo ulikuwa unanishinda, yani niliamua kwamba nitaitanua. So far na mpango kwamba nitaitanua, nataka nifanye na PhD. Yeah. What happened? Nikaja kupata wakati deadline zote zimeshafungwa, nikaja kupata cheti changu. Nika apply for nani, nikawatumia, nikamwambia nikawatumia email tena. Niliwaambiaga kwamba cheti changu kimechelewa, cheti changu hichi hapa kimefika, naomba mnifikirie. Hawakunijibu, ila wakanijibu. Nikapata admission, nikapata na scholarship, ambao nikaenda kusoma Masters of Health and Biomedical Science pale Nelson Mandela Arusha. Ni chuo cha Masters na PhD kwa ajili ya nanilia course za science. So mimi ni binti ambaye nilikuwa naona giza nikiwa mwaka wangu wa tatu, nilikuwa naona degree yangu imeishia hapo, lakini Mungu alinitanulia mpaka ninafanya degree yangu ya pili saa hizi na nipo kazini. Na wakati nafanya degree yangu ya pili, na nasemaga Mungu alitanua mipaka yangu mingi sana ambayo mengine hata sikuijua, nilikuwa sijaionaga before. Lakini yani nataka kuambia mistakes zako sio mpaka wako. Mungu hana mipaka. Kama hivyo ongea Irene, aliye ndani yako hana mipaka. Hata hilo ambalo unaliona wewe kama ni mpaka sio mpaka.
Mwangalie tu huyu Mungu afu atakuonyesha ambako anataka wewe ufike. Sijawahi kuwa hata siala wakati niko undergraduate. Ila nilivyoenda kufanya masters nikawa vice president wa Nelson Mandela ambao mnajua
Ukawa makamu wa rais wa chuo. Wow. Kwa tumekaa na rais hapa Masanja. Rais mstaafu, makamu wa rais mstaafu.
Yeah. Na kwenye hiyo position Mungu aliendelea kunitanua zaidi kwa sababu ukiwa kule unaingia kwenye vikao mbalimbali na nini, unapata exposure na nini. So yani mimi kuna mmoja ameongea kwamba mtu alikutana naye miaka mingapi hata picha ile. Mimi sio yule binti ambaye niliconceive mwaka wa tatu chuoni.
Hallelujah.
Mimi ni binti mwanasayansi ambaye nataka kuwa mbobezi katika sayansi. Mama binti mmoja ambaye najivunia, wala sio aibu yangu. Mungu ameni
Ongezeni makofi tafadhali kwa Bwana Yesu. Wow. Wow.
Yeah, ni yani maise Nyanda.
Yani, unajua wakati unaongea mistari miwili inakuja, ile Warumi 5:8, Biblia inasema kwamba Mungu anaonyesha pendo lake wakati tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Mungu ni mwema sana.
Na mimi wanaongeza kwamba while we were still stinking sinners, yani kwamba tulikuwa na dhambi ambazo zinanuka, yeye alikufa kwa ajili yetu. And tuko na wanafunzi hapa, inawezekana kuna mahali ambapo yumkini tumezama, hatuoni mbele. When we go back to Christ, He is so merciful than people around you. I mean, they remembered Joseph who was, ambaye aliambiwa kwamba amebaka, aliambiwa akapelekwa gerezani na kadhalika, but he raised to become the prime minister in a foreign land. When I see you, Prude, I see a leader for this great nation. I see a fantastic scientist.
Amen.
Ninamwona akiweza kuaddress, akiweza kufanya mambo makubwa for this country, lakini na kwa ulimwengu huu. Kama alivyokuwa anazungumza kwamba ni muhimu wale ambao wanahitaji kuupdate antivirus, nini antivirus hii ni nini huko updates na kadhalika, nisije nikanena kwa lugha pale. Kwa Mungu akubariki sana na mtiwe moyo kwamba Mungu anaye expand, na katika ku expand kuna changamoto unaweza kukutana nazo, lakini Mungu ni mwema. When we go back to Christ, kama yule mwana mpotevu alivyozingatia moyoni mwake akarudi kwa baba yake, mipaka ilikuwa expanded kuliko hata na yumkini aliyekuwa na hang around. Kwa hiyo usiku huu inawezekana umemiss nafasi zingine, tutakupa nafasi ya kurudi kwa baba yako. Haijalishi unaweza kuonekana wa namna gani au wa namna gani, lakini Mungu ni mwema. Maana actually kifo chake msalabani hakikuhitaji wewe uwe umetakaswa kwanza ili uje msalabani. It's for that fall Christ Jesus died for us. Makofi tafadhali kwa Bwana Yesu. Na nitawajia tena Dr. Kimambo, umetoa ushuhuda wako and unaweza ukatueleza, najua umetoa kila ambacho mkini hakupata nafasi ya kuzungumza. Nini kupanuliwa mipaka kwako binafsi? Ninaomba uzungumze kama mwanafunzi, kama mfanyakazi, kama baba, kama mume, and kwa sababu hawa wapendwa wengine wapo wameoa, wengine hawajaoa, wengine wana watoto, wengine hawana, katika horizon zote hizo ukitupeleka in a summary. Halafu nitaenda round ya pili kind of na ya mwisho ya swali ambalo nitaenda kulipose katika hili tukiwa tunamalizia kipindi chetu. Karibu sana kwa namna ambayo Mungu anakuongoza kushare na sisi ili kuweza kuwatia moyo vijana hawa wa campus ambao ni wa thamani sana kwa Mungu na kwa nchi hii kubwa ya thamani ya Tanzania.
Amen. Asante sana Dr. Nyanda.
So part of my story nilieleza wakati nahubiri, lakini labda niwapitishe kidogo. I think kwangu mimi kupanuliwa mipaka ni it's more of the story ya the faithfulness of God. Uaminifu wa Mungu ambao unapatikana kwa rehema zake. The faithfulness of God which is by his grace. Miaka mitatu after my graduation, miaka mitatu ya mwanzo baada ya kugraduate, nilitoka kwenye situation ambako wakati tunasoma pale SUA, wanafunzi wa veterinary medicine tulikuwa ndio the top class kwenye vyuo mbalimbali. Kuna courses ambazo inaonekana kila mtu ukisoma, yani ni kama wanafunzi wote wanatamani wasome hiyo kozi. Kwa hiyo kwa SUA ilikuwa ni veterinary medicine, watu wanakuadmire, walimu wana pump a lot of things on your head kwamba this is one of the best degrees in the world. Mkimaliza hapa mtakuwa na maisha mazuri na kila kitu kitakuwa kizuri. And so I graduated nikiwa na a lot of expectations. Na mara tu nimegraduate, tumegraduate, that door was closed. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitatu nilikuwa kijiweni, yani it like there's nowhere I could go. Kuna wakati nilikuwa Dar es Salaam, I went to a friend ambaye alikuwa ni daktari wa mifugo na alikuwa wakati huo ameajiriwa wilayani, kwa hiyo alikuwa ana practice yake somewhere Kurasini. Akaniambia kwamba you just come here, kukiwa na kazi tutafanya. So I remember nilikuwa naenda huko kwenye clinic yake tunapata kazi, lakini nilikuwa napata average ya shilingi 10,000 kwa wiki, na katika hiyo shilingi 10,000 kwa wiki natumia shilingi 7,000 kwenye daladala.
I see. Kwa asilimia 70.
Yes. Nikienda kanisani Jumapili nikitoa sadaka na kurudi nyumbani, ile 10,000 yote imeisha. Na hapo I used to stay with my uncle. My uncle alikuwa ananipenda sana na he would give him pocket money, na one of the things ambazo nilikuwa ninazi hate ni ile aspect ya kukaa mahali unakuwa tegemezi. So I would really cry to God. Nilikuwa nikirudi usiku nyumbani, my uncle alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo takaa nyumbani like a cool guy, tunakula, tukitawanyika kwenda kulala, wanaingia wote kwenye vyumba. I go to my bedroom, lakini baadaye I go back to the sitting room and I begin to pray. And I remember one of my last prayer ilikuwa ni kwamba God take me out of Dar es Salaam, kwa sababu it was like I was not doing anything actually. Kwa hiyo kukatokea someone amekuja kununua gari Dar es Salaam anaenda Mwanza. Nikapata lift because I couldn't afford kulipa
Kulipa nauli kwenda Mwanza, hata ya treni.
Hata ya treni. Kwa hiyo so the day nimetoka nyumbani, because ndio hiyo siku nilitoka kwa mjomba ambaye nilikuwa nakaa naye from the family. I had my small bag na redio ya Panasonic. Nilipokuwa mwanafunzi nilinunua zile, kuna redio zile za double speaker detchachables.
Kutoka
Sasa hivi amwelewi.
Kutoka kwenye boom.
Yes, and that is the only thing I had. Niliweka ile redio kwenye bag, kwenye boxi, and I had a small bag, kulikuwa kuna nguo chache.
And I went to Mwanza. Nimefika Mwanza, nikaenda kukaa na rafiki ambaye wakati huo alikuwa anafanya internship Bugando Hospital. Kwa hiyo wale walikuwa na hostel. So I went and stayed there. Kwa hiyo at least I had somewhere to sleep. Nimekaa Mwanza miaka 2. Nikapata kazi kwenye kioski, duka la madawa ya kilimo na mifugo. And this guy akaniambia kwamba wewe ni daktari, I can't employ you, lakini I can pay you shilingi 20,000. Wakati huo shilingi No, kwa mwezi.
Kwa wiki? Kwa hiyo ukatoka 40,000 ulizokuwa unapata ukarudi 20,000.
Yeah, so at least my situation Mwanza ilikuwa relatively better kwa sababu nilikuwa situmii zile shilingi 7,000 za daladala. Natoka Bugando, natembea, nashuka mjini.
Unashuka tu.
Kwa hiyo kila siku asubuhi nashuka, jioni napanda. Kwa hiyo at least
Jioni, maana kulikuwa unafanya mazoezi pia, kwa hiyo ulianza siku nyingi.
ile shilingi 7,000. And that was the moment ambayo nilikuwa wakati huo sasa na mchumba, nataka nioe, I have no job.
I see.
And I did something which if a young man come to me today, I will not necessarily recommend. Nili engage process ya kuoa purely by faith. I didn't have a job. I didn't have any income. Nilikuwa sija hata chumba kurenti sikuweza. Wakati ule chumba kilikuwa shilingi 5,000. I couldn't do. Yani mi nimekaa na rafiki mpaka ile siku naenda kuoa.
I see. Ninaelewa kwa nini huwezi ukamshauri necessarily kijana kwa sasa.
Yeah, I think, but maybe niweke tu caveat hapo. I think I can say the truth ni kwamba imani inatenda kazi, but we can always see matunda ya imani kwa matokeo. But if you confess and it doesn't work, then that was not faith, it was just feelings. And katika ku mwamini Mungu, of course that wedding ilikuwa ina migogoro migogoro ya kiuchumi na nini, lakini Mungu alitupigania. And it's a very long story ambayo
Yaani huyu mke wako ambaye ni country representative wa WHO Malawi, huyu huyo?
Yes, Huyu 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 huyu.
Nifikiri labda wanaweza kaona kwamba mliona mkiwa Mabostonian fulani hivi.
No, really. Actually, yeye wakati huo alikuwa na kazi, lakini alikuwa yuko Bugando Hospital. Situation yake ilikuwa a little better, alikuwa analipwa mshahara wa shilingi 60,000 as a medical doctor. Kwa hiyo tulianza maisha kwenye hali ya chini sana. Alikuwa amepewa nyumba na hospitali ya Bugando, two bedroom house, lakini we only had one bed. Tulipopata mgeni wetu wa kwanza kututembelea nyumbani, tulihamisha kitanda kutoka kwenye bedroom yetu tukakihamishia kile kitanda kwenye chumba cha wageni, sisi tukalala kwenye godoro chini.
Labda hebu tupause kwanza hapo tuende mbele. Dr. Kimambo, kwa mfano sasa hivi una vyumba vingapi ambavyo unaweza ukalala tu yani?
Okay, so at the moment ninakaa kwenye nyumba ambayo we can accommodate up to 20 or 25 people.
I see.
Wageni wakija tunaweza tukawa accommodate bila kufanya movement zozote.
I see.
Na bado hapo kuna nyumba zingine ambazo umepangisha watu, si ndio hivyo?
I will come to that story baadaye kidogo. Kwa hiyo I think what I wanted to pick in there ni kwenye kuna kile hichi kipindi cha mwanzoni tunapo graduate. Kumbuka nimesema kwamba maisha yetu ni matokeo ya kumwamini Mungu, lakini ni out of the grace of God. Kwa hiyo katika kipindi cha mwanzoni unapo graduate na unapokuwa kwenye pilikapilika za kuanza, ni kipindi cha migogoro mingi sana. By that I mean you look very hopeless. You look like future is not with you, na mara nyingine ni rahisi sana kukata tamaa. But katika vitu ambavyo they really helped me ni yale maandalizi ambayo nilikuwa nayo chuoni ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niliendelea kuwa mwaminifu kumtumikia Mungu in the local church ambayo nilikuwepo Mwanza. Baadaye tulimove kurudi Dar es Salaam, na niliporudi tena mara ya pili Dar es Salaam, I stayed for more than one year. I didn't have any job. But ni kipindi ambacho nilimtumikia sana Mungu kupitia huduma ya TAFES. Nilikuwa naenda ofisi ya TAFES kila siku and I volunteer there. Nilikuwa na engage sana kwenye programs za wanafunzi. And so the breakthrough ya kwanza ilikuja, niliitwa kwenye interview kwenye shirika la World Vision Arusha. Na nilipokuwa kwenye ile interview wali ni probe sana, "What are you doing at the moment?" Na nikaanza kuwaelezea everything I was doing kwenye mambo ya TAFES ministry. Sasa kazi nilio apply ilikuwa niende Tabora kuwa project coordinator. Lakini wale waliokuwa wanani interview, HR manager na wengine, walivutiwa sana na ule ushawishi wangu wa kuengage kwenye mambo ya huduma. Kwa hiyo after the interview wakanipigia simu wakaniambia kwamba tulikusikiliza vizuri sana na kuna kazi moja tunayo hapa ofisini makao makuu. We are not sure if you will be interested. Wakaniambia kazi yenyewe ni kazi ya kucoordinate vipindi vya maombi na programs za mambo ya Kikristo kwenye shirika la World Vision. Kwa mtazamo wa juu, ile position ilikuwa inaonekana haina future kwa sababu ilikuwa tu ni mambo ya kucoordinate maombi. It is an area which I was very comfortable. Lakini kumbe kwa neema ya Mungu ilikuwa ni access. Kitu kikubwa nilichojifunza ni kwamba ukipata nafasi ya kuanza kazi ukawa kwenye ofisi ya makao makuu, most of the opportunities katika haya mashirika ziko head office. Wale watu ambao wako kule vijijini wana interact na wenye viti wa vijiji na katibu kata, unakuta wako pembezoni. Kwa hiyo mimi the fact kwamba nilikuwa makao makuu, most of the breakthroughs in my career zilianza pale kwa sababu ya visibility, nilikuwa ninaonekana and I changed jobs, na baadaye because World Vision was an international organization, ndio ikanipa springboard kubwa sana ambayo it went all the way until to kind of the jobs ambazo ninafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi kupanuliwa mipaka really ni namna ambavyo Mungu anaweza aka intervene into your situation, ukaanza na kitu ambacho hakina mvuto, lakini kumbe Nyuma ya pazia God has prepared something so big. Nina rafiki zangu wengi ambao walifanya kazi World Vision kwa miaka mingi, lakini kwa sababu tu wao walikuwa vijijini, walikuwa kwenye periphery, it took them many years kupata ile visibility ambayo ilikuwa inahitajika. And so to me that was very important. Point ya pili, labda haraka haraka, ni kwamba it took me something like 10 years after my graduation kufikiria sana na kwa neema ya Mungu kuangalia how can I progress my career. Nimesoma veterinary medicine, job market ilikuwa very dynamic. Kwa hiyo in the first 10 years Mungu alinipa neema, nikasoma diploma ya business administration, baadaye nikafanya masters ya economic development, baadaye nikafanya masters ya business administration. Na katika hicho kipindi cha miaka 10, to me territory ilikuwa only kwenye kujiendeleza kitaaluma. I couldn't afford kufanya vitu vingi vya maendeleo like kununua kiwanja au kujenga or things of that nature. Kwa hiyo wakati mwingine it is very important kujua the season which you are in na kucapitalize katika hiyo season ambayo kipindi hicho ndio kitu ambacho kikubwa unaweza kufanya. It was only 10 years after my graduation God gave me this vision ya kuanza kufikiria mambo ya investment na mambo ya real estate. Kwa hiyo in a very unique way we started engaging kwenye mambo ya investment na mambo ya real estate katika mazingira ambayo I would say ni not ideal kwa sababu so the story of real estate kwetu sisi inaanzia na, so mtu akiniuliza what is the one of the biggest miracle which God has done in your life, nitakwambia ni is a miracle ya nyumba ya kupanga. So we stayed Mikocheni in a rented house and we stayed there for more than almost 20 years. Lakini it was in the staying of this house ambapo japo sisi tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, slowly Mungu akatupa vision na creativity ya sisi wenyewe kuanza mkakati wa kumiliki nyumba zetu sisi wenyewe ambazo tuna zirent. And I can tell you, over the years, we are landlords to more than 20. More than 20. It's not a small thing to be a landlord wa zaidi ya nyumba 20. In the next few years, Mungu akitujalia neema, we would add the number ya watu ambao tutasaini nao mikataba kutoka 20 to maybe something like 60.
I see. Yaani manake familia 60.
Yeah, kwa hiyo kwenye mambo ya uchumi it's really an area where there is a cry katika mwili wa Kristo, and I would say ni there are so many opportunities na Mungu anaweza akakupa tu ubunifu wa namna gani bora ya kufanya kitu fulani. I've seen a lot of people, sio kwamba hawana hela. Tulikuwa na quite a number of our friends ambao unakuta wana big income kuliko hata sisi, lakini wakati mwingine wana struggle tu kureconcile kati ya matumizi au mipango mbalimbali ambayo inawa distract na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kumtegemea Mungu tunaweza Mungu akatupa creativity, akatupa ubunifu kwa mitaji ile ile midogo, kwa mishahara ile ile midogo, tukaanza ku grow something which can become so big.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu tafadhali. Na ninavyokaribia mwisho, naomba niwaulize swali, nije tena kwako Masanja, nitafuata tena ule utaratibu kwa dakika moja au mbili. Una ujumbe gani kwa wanafunzi hawa wa Tanzania? Takribani 70% ya Watanzania ni watoto, amini ni vijana, na wanakusikiliza, wanakuangalia, wengine watafuatilia. Una ujumbe gani kwa kupitia kupanuliwa mipaka yako kwa vijana walioko vijijini kule ndani huko mbalimbali, vijana walioko mjini, vijana walioko kwenye vyuo, katika uaminifu wa Mungu katika kupanua mipaka, una ujumbe gani ambao ungetamani kuachia katika kipindi chetu hiki wakati tunamaliza?
Okay. Cha kwanza ningesema tunafundishana kwa habari ya kutanuliwa mipaka na shuhuda nyingi tumesikia hapa. Lakini kitu ambacho nataka watu hao waelewe, hiyo mipaka ikitanuliwa hivyo haina maana kwamba haiwezi kufungika tena. Kwa maana inaweza tena kufungika. Nimejifunza kwenye Biblia ya kwamba viko vitu vinavyosababisha mipaka ifungike. Na cha kwanza ni dhambi. Dhambi inafunga mipaka. Na mimi nina uhakika leo tumetanua mipaka, inawezekana usiku huu kuna mtu anafunga mipaka. Sina uhakika ni nani, lakini huenda yani kabla ya asubuhi mpaka mwingine akaufunga Ye mwenyewe.
mwenyewe.
Kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ukiangalia kwenye mstari wa 24 pale, unaona vile ambavyo Mungu anawaondoa wakina Adamu pale bustanini, alafu anaweka malaika walinde kwamba msirudi. Yaani eneo walilokuwa wamepewa la utawala wanafukuzwa na linaweka walinzi kwamba msirudi. Maana yake mpaka umefungwa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi.
Yeah.
Tunaweza kuhubiriana, tukahubiriana, tukaomba. Hapa watu wameomba kwa magoti ule muda wote mpaka umetanuka kabla ya jua kuchomoza, mpaka unawekwa na malaika anawekwa na panga asirudi.
anasimama kupiga Yes.
Kwa hiyo mimi niwaambie hivi wanangu, mna uwezo wa kuhakikisha mipaka iliyofunguka haijifungi tena, kwa sababu kwa shuhuda hizi ambazo umezisikia kutoka hapa mbele, unaelewa ya kwamba kwenye safari ya maisha yako na mafanikio ya kimwili na kiroho yanakutegemea wewe binafsi, mahusiano yako na Mungu. Tunaishi kwenye mazingira ambayo washikaji zetu wengi wanatuchocholesha. Yaani una wanao kibao ambao kazi yake ni kukutoa wewe kwenye mstari. So inahitaji akili binafsi sana. Na mimi binafsi nimemuona Mungu kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutojihusisha sana na makundi. Mimi sina hata washikaji wengi. Kwa hiyo mimi nina mashabiki wengi. Yaani unaweza kuona mimi kwenye kundi la The Comedy tuko watu 6. Lakini wale ni wafanyakazi wenzangu tu, hata sio washikaji. Yaani hauwezi kutuona baada ya kazi tumechili eti sema hey, ilikuwaje jana? Yaani sio washikaji, ni wafanyakazi. Unaelewa? Kwa sababu kila mtu anaona kitu tofauti. Jambo hilo wakilifanyia kazi litaleta matokeo kwa.
Very powerful.
Jambo lingine la pili, asilimia kubwa ya vijana wengi hapa tumetoka vijijini, tumetoka mikoani. Na huko tulikotoka tunaweza kufanya investment kubwa ambazo zikatupa hela ndefu kuliko kung'ang'ana na vitu tunavyokuja kukutana navyo leo town, let's say. Mimi nimeona Dar es Salaam leo vijana wengi wakifika Dar, cha kwanza nataka afanye biashara ambazo zinapendeza kwa macho. Anataka afungue duka la nguo wakati kuvaa ni hiari. Yaani mimi navaa nikiamua, yani Kama nina mashati mawili nikiamua kukaza nibaki na hayo hayo mawili, sio lazima ninunue. Lakini hawa vijana wanakotoka, unaweza mimi leo natoka hapa tu Ubaruku.
Ndio.
Wakati naondoka Ubaruku kwenda Dar, nilikuwa sina hata shamba. Mshua wangu mimi alikuwa anamiliki eka kama 5 hivi. Na sisi tuko mtu 4. Kwa hiyo there is no way wote tuzitolee macho eka 4. Lakini kwa sababu nilikuwa naona umuhimu wa kilimo, nikaanza wakati napata mshahara Dar, nikaanza kuja kutafuta maeneo Ubaruku. So nikawa naongeza maeneo siku hadi siku, siku hadi siku. Saa hizi ukienda upande huu wa Kapunga hapa na eka zangu fulani hivi za kutosha. Na Mbarali na eka fulani hivi za kutosha. Kiasi ambacho mimi Dar, ndio maana kuna watu wengine wanasemaga huyu mwamba huyu anafanya biashara gani? Mbona hatuioni biashara? Kwa sababu wamezoea, wanataka kuona biashara wanazoziona. Na lakini kwa vijijini tuna chance za kufanya vitu vikatupa hela ndefu. Sasa hizi hivi ninavyoongea, mpunga Ubaruku sasa hivi mpunga sio mchele, 140,000 Gunia.
kwa gunia.
Sasa ukilima eka moja uitunze vizuri, matokeo yake unapata mara tatu ya investment ulioiweka kwenye hiyo eka moja. Hakuna biashara utafanya town pale saizi ndani ya miezi 6 ikupe faida ya mara tatu ya hicho kitu uliinvest.
Ni ngumu.
Najua. Nimeona mimi rafiki zangu wengi wana maduka ya nguo. Mmoja anaweza tu kumtaja kwa sababu naonaga anavyojitolea, anaitwa Robi Wani. Robi Wani ana maduka makubwa ya nguo. Mjamaa inafika wakati inabidi atoe nguo kusaidia wahitaji, kwa sababu unajua nguo ni fashion. Majinsi fulani hivi ya Savico ukileta sasa hizi yakija makali hawanunui haya ya zamani. So haya inabidi asaidie watu. Lakini mpunga ukitaka kumsaidia mtu labda pumba. Unaelewa? Kwa sababu utakoboa uchukue mchele. Kule Ubaruku kuna watu wanafuga nguruwe ndio wanaomba pumba, unaweza kumsaidia mtu. Na mpunga unaweza kuweka store. Mimi mwaka juzi ile wakati bei ilikuwa haijapanda, niliweka mpunga store miaka 3, yani unakutana na uvuna mwaka huu unakutana na mwenzio wa mwakani, unauliza vipi upo? Nipo. Unaondoka siondoki. Na wa mwakani miaka 3. Wakati niliuza huo mpunga niliuza wakati bei imeongezeka sana. Kwa hiyo nina hakika vijana walioko hapa na wengine ambao wanatufuatilia live huko waliko, maeneo wanayotoka kuna fursa kubwa sana za kilimo ambazo wengi wanaziogopa. Tukifanya kwenye hiyo fursa pia inatupa hela ndefu. Tusibadilishe tu akili kuwaza kwenye vitu ambavyo huwezi kupambana. Kwa sababu sasa hizi hapa kuna mtu sasa hivi unataka kukaombe kazi ubalozi wa Uingereza kama mshauri. Yaani uliposikia ushuhuda wa pastor, akili yaani ni Uingereza. Uliposikia ushuhuda wa dadangu mzuri hapa, unapiga hesabu kama Mungu amemfikisha hapo. Yaani kuna mtu hata umewaza hivi, hujawaza kimoyomoyo kwamba sijui nipate mimba ili nipite njia ile ile. Yaani kuna namna unafikiri ukipata mimba utapita njia aliyopita huyu dada. Kumbe kuna kila kitu najipambania. Same thing kwenye story ya dada. Kwa hiyo mimi nina hakika tumia fursa ambayo una uhakika nayo italeta matokeo. Hizi zingine za kusimuliwa ni ndio maana watumishi wa Mungu pastor pamoja na pastor pia Nguyaine wamesema kabisa unaweza kwa mambo mengine ukawasiliana na sisi. Kwa lugha nyingine unaweza kuwasiliana na watumishi uwaulize hivyo vitu kuliko kusikiliza tu na kusema tunataka iwe hivyo. Mimi nimewaona motivation speakers wengi wakiwachocholesha watu. Motivation speaker yuko da anawasimulia kuhusu kilimo hata hajui anachosema. Ukienda kule toa 300,000, nenda pale Iringa Mafinga, chukua unachukua lima vitunguu kaka, hamna huo uhalisia, mmejaa mnasikiliza, mnampigia makofi. Sasa chukua hiyo 300,000 nenda Mafinga ukafurahi. Kwa hiyo kuna vitu ni lazima tuwaze nje ya mipaka. Ni matumaini yangu mtu amejifunza. Mungu awabariki.
Amen. Makofi tafadhali kwa Bwana Yesu. Unaweza ukafunga mipaka iliyofungwa kwa dhambi, lakini angalia fursa nje tu ya box la mjini hapa, kuna kijijini huko ambako unaweza ukapanua mipaka yako. Atakubariki mjini, atakubariki kijijini. Evelyn, ujumbe wako wa mwisho tunavyomalizia kwa wanafunzi hao wa thamani kabisa ambao Yesu aliwafia msalabani.
Okay.
Mimi naweza nikasema kwamba sisi leo tumekuja hapa, nina uhakika mipaka yetu imefunguliwa. Lakini kuna wenzetu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawajaweza kufika hapa. Hebu sisi tukapate kuwa chachu ya kufungua mipaka yao kwa kwenda kuwaeleza habari za wokovu. Mimi sizungumzii mambo ya uchumi. Inawezekana wewe uko Muchas, Dr. Kimambo asiweze kufika Muchas, lakini wewe unaweza ukamfikia mwanafunzi mwenzio wa Muchas, na hakuna mpaka mkubwa ambao tumeshawahi kufunguliwa kama neema ya wokovu. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ana nafasi ya kwenda kumwambia mwenzie habari ya Kristo ambao utakuwa ni mpaka mkubwa sana umefunguliwa kwenye maisha yake.
Amen.
Hapo mwanzo nimesema kwamba kabla hatujawa madaktari, kabla hatujawa maprofesa, kwanza sisi ni wanafunzi wa Kristo na tunatakiwa tufanye katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi hapa wote hebu kila mmoja mmoja aende akamfikie mmoja tu, alafu aende akamwambia habari za Kristo. Akifunguliwa yule mtu atakuwa mipaka yake imefunguliwa milele, haitafungwa kwa sababu neema ya wokovu haifungwi kwa namna yoyote. Mbarikiwe sana.
Amen. Makofi tafadhali kwa Evelyn. Anazungumza kwamba wokovu ni mpaka ambao unajitegemea na ni mkubwa na ni lango la mengine yote. Watumishi wa Mungu wamezungumza hapa kwa habari ya mahusiano na Mungu. Prude, karibu kwa neno la mwisho kwa kuzungumza kwa ajili ya watu hawa wa thamani.
Okay. Kama mmenotice kitu kimoja tulikuwa common karibia table nzima, na ndio ambacho nataka uondoke nacho hicho. Mara nyingi mipaka ipo kwenye mazingira yetu, na siri ya kwetu sisi ambayo itufanye tuvuke hiyo mipaka, hatukuangalia mazingira yetu. Tungeangalia mazingira yetu tusingetoboa, tungebaki hapo. Ila sasa siri yetu sisi tulimwangalia Kristo. Kama mmemsikia hapa kila mmoja anasema niliomba, nilirudi kwa Mungu, nilimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira yetu, katika mipaka ambayo ipo around sisi, usiangalie mazingira yako. Mazingira yako yatakudiscourage, yatakukatisha tamaa, hautaona mbele, lakini ukimwangalia Kristo utaona tumaini, utaona mwangaza. Na kwake kuna hekima. Ninapoongelea mazingira yako ni vitu vingi. Kwa mfano mimi my mistake iliwezekana kuwa mpaka wangu. Lakini kuna wengine unaweza ukakuta umesema unasoma kozi ambayo hiyo kozi kimtaani haina future. Yaani kila mtu anakuambia kwa hii kozi unaenda wapi? Lakini ukiangalia hiyo kweli utakuta uendi kokote, unakuta hata serikali haihitaji kwa ajili watu wa hivyo. Lakini ukimwangalia Kristo atakupeleka na hiyo hiyo kozi, atakupa hekima, atakufungulia na mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika lolote lile, katika maisha yako ya chuo, hata baada ya chuo, usiangalie mazingira yako. Mwangalie Kristo. Na ukikuta na mpaka wote ambao unataka kuutanua, mwangalie Kristo, yeye anatanua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asanteni.
Asante, makofi kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Na Mchungaji Kimambo, neno la mwisho kwa watu hao wa thamani ambao Mungu aliwaumba kwa mfano wake.
Asante. I think I would advise, wenzangu wamezungumza mambo mengi sana. Ushauri wangu kwa kila mmoja wetu ni tujenge utamaduni mpya wa kutokuchagua, pick and choose. Sometimes tunasubiri sana kwa sababu kuna fursa zingine ambazo unakuta kwamba tunadhani kwamba mimi kwa sababu nimesoma, mimi kwa sababu nina cheti, I cannot do this kind or that kind of a job or activity. Kwa mfano hizo za kilimo.
Lakini ukipata fursa yoyote, hata kama ni ya kupika vitumbua, there is a cry huko nje ya watu au mtu ambaye unaweza ukaliteka jiji la Mbeya just kwa kutengeneza the best kitumbua, and you can make your life to be amazing. Kwa hiyo we shouldn't only be looking at shughuli za kuajiriwa za ofisini. Inaweza kuwa ni shughuli ya tailoring, ufundi cherehani. One of the thing I didn't tell you, my uncle nilikuwa nakaa naye alikuwa ni fundi cherehani. Lakini amejenga majumba ya ghorofa, amesomesha watoto wake, amewapeleka wote wamesoma mpaka university, lakini every day anaamka saa 12 asubuhi, anaanza kukata nguo na kufanya shughuli za kushona kwa cherehani. Kwa hiyo nchi yetu hii ina fursa nyingi mbalimbali. Sambamba na hiyo, try to locate your passion. I mean, mimi over the years nime realize kwamba niko kwenye group ya watu ambao I'm a thinker, I'm very good kwenye mambo ya analysis, and it mirrors a lot of the job I'm doing at the moment. Kwa hiyo unaweza kuwa leo umekuwa trained kuwa engineer, umekuwa daktari. Do that things if you can, lakini try to locate your passion. Try to locate your talent, kwa sababu sometimes your talent and your passion itakutoa zaidi ya lile eneo tu ambalo labda ndilo ulisomea. Kwa hiyo create a balance in there. Na point ya mwisho ni if we want to see the movement of God in our lives, which we must, popote utakapokuwa, connect your life with the purposes of the kingdom of God. Na natumia hilo neno kingdom of God intentionally. I'm not calling you, so your church and your pastor anaweza akawa na maono ya ufalme wa Mungu, do that. Wakati mwingine unaweza ukawa kanisani, but the pastor and the church doesn't have the kingdom mindset. Connect yourself with the kingdom. Watu wanaotumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, these people wana a special favor before God, kwa sababu you are seeking not the interest of individuals but the interest of the kingdom of God. Kwa nini some of us would come to things like this or any other ministry? Because we know there is an agenda here ya kujenga ufalme wa Mungu. Sapoti huduma zote zinazohusiana na mambo ya vijana na watoto. Support Christian media. Support Christian media kwa sababu it promotes the kingdom. Inafika kwenye nyumba za Wahindu, Waislamu, everywhere because media ina penetrate. Support Christian literature, Christian schools. Kukiwa na shule ambayo ni Christian school, kukiwa na Bible college, kukiwa na academic institution ambayo ina promote Ukristo, support that. And at the end of the day, be a fanatic, be a sponsor wa mambo ambayo yanahusiana na Kupeleka injili popote pale ambapo utakuwa. And I can tell you, popote utakapokuwa, if you have a focus for the kingdom of God, you will always be unstoppable.